Kwa Simu Toka London, leo tuko hapa Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2017 ni Kenya in the Park and Friends. Ni tamasha la Wakenya ambao wanakaribisha wa marafiki zao kutoka Afrika Mashariki na sehemu nyingine. Na kusema kweli ni tamasha la Kenya, lakini pia wapo kuna kibanda kimoja cha Tanzania na nchi kama Nigeria, Ethiopia, Uhabeshi huko Uingereza na nchi nyingine. Afu kati ya watu ambao wametembelea, ukiacha kijana alifanya kibanda chake, kuna Mtanzania ambaye ni mshoni na mtengenezaji, msanifu wa mavazi, mchoraji ambaye anaishi London. Anaitwa Jasmine Kissamo Asenga. Jasmine, umetembelea hapa leo na kama Mtanzania umekuja kuona mambo yalivyo, na unaona umevaa vazi la Kimasai. Ni Kimasai.
Ni vazi la Kimasai.
Na uko hapa kiwanja hiki, kiwanja cha Presto. Hizi ni karibu saa 1 usiku sasa. Mambo bado yanaendelea. Umeonaje hii shughuli ambayo ni moto moto ya leo ya?
Kwa kweli hii shughuli imekuwa ni nzuri, kila mtu amefurahia, kila mtu kwa kweli amefurahia shughuli hii, na kila mtu namuona na nyuso za furaha na kusherekea, watu wana dance, yeah, wanarukaruka.
Naam. Wanarukaruka eh? Wewe mwenyewe unarukaruka bana, naona umesimama tunaruka.
Yeah, I mean nilikuwa narukaruka wakati wanapiga ngoma, so sasa hivi hawapigi ngoma, siwezi kurukaruka.
Sawa. Sasa Jasmine, wewe ni mshoni na hapo umevaa vazi la ili vazi ulishona wewe ili vazi.
Hili vazi nimelibuni mwenyewe na nimelishona kwa
Na ni vazi gani? Tunaweza kuliangalia ili vazi lile.
ni vazi la Kimasai.
Na kuna bendera ya Tanzania hapo kwa chati hapo.
Yeah, na kuna bendera ya Tanzania ili kila mtu ajue kama nimekuja hapa kama Mtanzania na sio kama ni Mkenya.
Ndio. Ndio. Jasmine, umeonaje hii tamasha la siku moja la Wakenya na marafiki zake?
Tamasha hili kwa kweli limekuwa ni tamasha zuri, nimefurahi. Naona kuna vibanda vingi, watu wamefurahia, na mimi kwa kweli hapa nimepata fundisho kwamba mimi kama Mtanzania naweza nikafanya kitu kama hiki kwa kushirikiana na Watanzania wenzetu wengine.
Unafikiri unaweza kufanya hii?
Ya, nafikiri naweza kufanya hivi kwa ushirikiano, lakini na Watanzania wengine, kwa sababu shughuli kama hii inatakiwa watu tofauti na wenye fani tofauti. Sio kama mimi kama Jasmine Asenga Nyorido Fashion ambaye nashughulika na mambo ya mavazi peke yangu niweze kufanya shughuli kama hii.
Ndio, ndio.
Unataka ya kuna mambo ya social media na mambo mengi tu ya kutangaza katika Instagram na Facebook na kwa ujumla mambo ya mitandao.
Mtandao.
Kwa hiyo
Kwa vile Lydia Oleta ambaye ndio mtayarishaji amefanya miaka mingi yeye. Nafikiri huu ni mwaka wa nne, wa tatu au wa nne.
itakuwa ni mwaka wa tatu na wameanza 2015 nafikiri.
Mwaka wa tatu. 15. Lakini Watanzania, watu wengi wanasema kwa nini Watanzania wasifanye shughuli kama hii ambayo unaona watu wengi wamejazana hapa. Kwa nini Watanzania wasifanye kitu kama hichi?
Kwa kweli Watanzania tunaweza tukafanya shughuli kama hii, kwa sababu kitu muhimu tunahitaji tu ushirikiano, na kwa kweli ni ushirikiano, hakuna cha zaidi.
Ushirikiano, lakini kwa mfano hapa umoja wa Tanzania sio unajua tena.
Kwa kweli umoja wa Tanzania si hauko very strong kama umoja huo wa Kenya.
Ndio.
Wakenya wenzetu wako wana nguvu, wanafanya kazi kwa pamoja na wanasaidiana kwa ukaribu.
Ndio.
Kwa kweli sisi kama Watanzania tunatakiwa tuige na kufanya kitu ambacho kizuri hata zaidi ya hii.
Kweli, kweli. Lakini ugumu wa kitu kama hichi ni kuunganisha watu wa aina mbalimbali yani. Unajua kuna Wakenya, kuna wafanyabiashara, kuna wanafunzi, kuna watu wa kila namna. Unafikiri tunaweza kufanya kitu namna hii?
Tunaweza tukafanya hata kuwashirikisha wazungu, tukashirikiana nao kwa pamoja, kwa sababu hili ni taifa lao. Imagine, hatuwezi kufanya kitu kama sisi kama weusi wa Tanzania peke yetu bila kuwashirikisha. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukashirikisha wao na jambo likafanikiwa zaidi kwa uzuri.
Na wewe Jasmine, unavyosema kwamba tufanye, unaweza kufanya kitu kama hichi, utaanzia wapi? Je, utafanya kwenye sehemu unaishi au mji mwingine, au unafikiri kwamba utafanya?
Actually hapana, as long kuna social media tunaweza tukafanya mahali popote, as long ni London. Lakini Inategemea hao watu ambao tutashirikiana nao Tanzania wenzangu kwa wingi wako sehemu gani.
Kwa hiyo ni wito kwa watu kuungana kufanya kitu kama hichi, si ndio?
Huu ni wito kuungana na watu kufanya kazi, kufanya tukio kwa pamoja, na pia inatupa sisi fundisho pia, kwa sababu tukifanya kitu kwa pamoja hapa tunakutana na wafanyabiashara wengine, tunakutana na mambo ambayo tusiyajua, unakuta hapa watu tofauti na wenye fani tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, tunapanuka pia kwa mawazo na kupanua biashara zetu na pia kupata mifano ya wengine waliokuwa zaidi kimaendeleo zaidi yetu.
Kweli, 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 kweli.
Yeah.
Safi bana, maana naona imefana sana na kuna chakula, kuna nyama choma, na kuna kanga zile
Kila kitu. Yaani hapa kuna vyakula vingi vya Kiafrika, nyama choma, yaani utafikiri tupo Dar es Salaam yani, mishkaki na kachumbali na vitu vingi tu na nguo za kitamaduni na mambo tu kama nyumbani Tanzania.
afu hamna fujo, hamna fujo.
Halafu hamna fujo, kuna security ya kutosha, usalama upo.
Usalama upo, sehemu ya kuwekesha magari, vituo vya mabasi,
Yeah, hata kama vituo vya mabasi, parking zipo hapa free.
sehemu za kuweka magari, ndio.
Kwa hiyo hakuna shida, yani sidhani kama kuna shida, na kila mtu yuko free, kuna vyoo.
Ndio. Vyoo vimejengwa, ndio.
Kwa kweli huduma zote zipo.
Watu wanakula. Na hii mpaka yani toka saa 5 asubuhi mpaka sasa bado watoto wadogo wanacheza mpira bado.
Yeah, kwa sababu bado ni usiku ndio tunaita usiku, lakini bado kuna mwanga mwanga wa Mungu. Yeah, bado kuna mwanga.
Na Wakenya wana umoja, sio?
Yeah, Wakenya wana umoja.
Jifunza. Kwa hiyo ni kama funzo na
Ni kama funzo, kwa kweli ni funzo kubwa sana, na nimefurahia sana hii siku ya leo kwa kweli. Yaani najisikia kama hata mimi kama Jasmine Asenga Nyorido Fashion naweza nikafanya kitu kama hiki kuungana na Tanzania wenzangu. Imenitia moyo sana kwa kweli.
asante sana. Kwa hiyo alikuwa ni Jasmine Kissamo Asenga ambaye ni mshoni na pia ni mbunifu mavazi na mchoraji, anaishi mkazi wa London. Asanteni sana.